Karibu Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu haya, na leo nina mada nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Leo naenda kukufundisha juu ya ndoto 10 ambazo Mungu anataka kukuonya. Ukiona hizi ndoto 10, jua Mungu anataka kukuonya ujirekebishe ili usije ukapata matatizo. Ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakwambia kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu, katika usingizi kitandani. Mstari wa 16 anasema, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa Mungu anakuja kwenye ndoto, kwenye maono ya usiku, usingizini, na anatia mafundisho yako, kama ni taarifa yako au kuna kitu ulimuomba au kuna jambo anataka akuonye, akutaarifu, akuelekeze, ni kupitia ndoto au maono ya usiku. Sasa nataka nikwambie kwamba ukiona ndoto hizi 10, jua Mungu anakuonya juu ya jambo fulani. Cha kwanza, unaota unakula chakula fulani. Ukiota unakula chakula fulani, jua kuna watu wanataka kuchafua maisha yako. Kuna vitu visivyo sahihi, kuna mikono ya adui ambayo inatumika ili kuathiri maisha yako. Unachotakiwa unapoamka umekutana na ndoto kama hiyo, jitakase kwa damu ya Yesu Kristo, jitakase kwa jina la Yesu Kristo, na vunja kila connection na kila chochote au mpango wote wa adui ambao umefanywa au utakaofanywa juu ya maisha yako. Na baada ya mwisho kabisa nitakuelekeza vifungu vya Biblia vya kusoma, lakini na maombi gani usome, lakini pia na maelekezo zaidi. Ndoto ya pili ni unapoota unafanya mapenzi au unafanya zinaa kwenye ndoto. Let's say hata kama ulimwomba Mungu nahitaji mke, nahitaji nini, akakuonesha mke fulani, alafu ukaota unafanya naye zinaa, hiyo ni hatari. Au hata kama uliomba kwamba upate mke fulani au upate mtu fulani, alafu ukaoteshwa unamwona kwenye ndoto mtu fulani na ukaja ukamwona anakufesi, huyo mtu anakuwa si sahihi. Mtu sahihi wa Mungu atamtuma kwa njia ya kuja kwako, ila hawezi akakuonesha kwenye ndoto. Ukiona mtu anakuonesha kwenye ndoto, inawezekana ni mpango wa adui akudanganye, kwa sababu si umemwomba Mungu. Adui sasa alete mtu ambaye utahisi ni mpango wa Mungu, kumbe ni mpango wa adui, kwa sababu lazima ujue kwamba huyo unayefanya naye mapenzi kwenye ndoto, jua ni kitu kibaya. Leseni majini au ni chochote kibaya ambacho kinataka kuiba nuru yako, kinataka kuiba nyota yako, kinataka kuiba maisha yako, lakini pia kuharibu hatima ya maisha yako. Lakini cha tatu, unavyoota kila wakati unarudi kijijini. Ushawahi kuona ndoto wewe kila siku unaota kijijini kwako, kila siku mazingira ya nyumbani kwako, kijijini kwenu kule ambako ulishahama? Ukiona hivyo, na kama ulikuwa na mpango wote wa kutaka kuelekea kule, bora kwanza usiende, kwa sababu yawezekana ni mipango ya adui. Kuna kitu Mungu anakuonya usije ukafanya, kwa sababu ndoto yote ambayo inaonesha unarudi sehemu ambako umetoka au kijijini, ina maana ni ndoto ambayo anataka kuonesha kwamba huko si kuzuri, kwa sababu kijiji na mjini, bila shaka watu wanakimbia kutoka kijijini wanaenda mjini kwa sababu ya hali ya maisha, hali ya biashara, hali ya uchangamfu, fursa. Lakini sasa ukiona wewe unarudi kijijini, jua hapo ni onyo Mungu anataka uwe makini, kwa sababu huenda kuna vifungo au kuna adui au kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho cha kutaka kukushusha. Lakini cha nne, unapooana na mtu, unaota kwenye ndoto you are getting married with somebody, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, hiyo ni ndoto mbaya, kwa sababu huyo Mungu anataka akuonye kwamba huyo mtu unayeoana naye hafai. Hata kama umemwona ni mtu ukamjua, hata kama ulikuwa una date naye na ukaota kabisa kwenye ndoto kama unaoa naye na bado uko single, huyo Mungu anakupa taarifa kwamba huyu si sahihi, kwa sababu chochote kile Mungu anachokuonyesha kwenye ndoto huenda anataka kuonye, kwa sababu huenda kuna siri ambayo iko nyuma, na Mungu huwa hawezi akakuonesha kitu ambacho unahitaji ukipata, ila anakupa ishara fulani ambazo zitaweza kukutengenezea mazingira. Kwa hiyo lakini akikuonesha mtu kwamba unaoa naye, jua kuna ishara za giza zinaweza kuchukua nuru yako, zinaweza kuharibu maisha yako au kuchanganya hatima ya maisha yako. Lazima uwe makini na huyo mtu au na watu ambao upo kwenye process ya kuoana nao. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini cha tano ni unapoota umepoteza pesa kwenye ndoto. Ina maana kuwa kwamba kuna mtu anataka kuiba zawadi yako, aidha zawadi ya Mungu au kuna kitu unakifanya kwenye maisha mtu anataka kuchukua, kwa sababu anapokupa pesa kwenye ndoto ina maana wewe kuna kitu amechukua. Si unajua ajenda ya asili kwamba mtu unakuta ananunua, unahisi unapata pesa, lakini kuna kitu, kwa sababu si umepokea kutoka mikononi mwake, kwa hiyo atachukua. Na unavyokumbuka kwenye ile process ya Yakobo na ndugu yake, jinsi alivyompa chakula cha dengu na huyu akachukua nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo na wewe uwe makini na unapopewa pesa kwenye ndoto. Lakini pia kuna mtu yawezekana anapanga kukupa kitu. Kama kuna mtu anataka kukupa kitu au baada ya hapo unashangaa mtu anakuja kukuletea zawadi, kuwa makini na hicho kitu au hiyo zawadi, kwa sababu huwezi ukajua, labda ni mpango wa giza unapanga kuja kukuathiri. Lakini sita, unapoota kwamba unamtembelea mtu, unapoota unamtembelea mtu, ina maana hapo Mungu anakuonya kwamba lazima uwe makini na kitu au mahali unakoenda kutembelea au mtu unayeenda kutembelea. Inawezekana kuna ajenda ya asili imeshapangwa. Kwa hiyo lazima umombe Mungu uharibu kila roho, lakini pia uwe makini na ile safari au na yule mtu ambaye unapanga kumtembelea au mtu unayeenda kumtembelea. Lakini saba ni unapoota unakunywa maji mara kwa mara kwenye ndoto, na hususan unashangaa ni maji machafu, hata kama ni maji masafi, lakini kumbe inawezekana kuna watu kwenye usiku, mtu ukiwa unalala, watu wanaweza wakunyweshe vitu, adui akuwekee sumu, aharibu maisha yako, aweke vitu vya kuchafua hatima ya maisha yako. Kwa lazima uwe makini ukiota hiyo ndoto, usikubali, lazima uingie kwenye maombi kama nitakavyoeleza mwishoni kitu gani cha kufanya. Lakini cha nane, unapoota una mimba na unaota mimba lakini unakuta wewe ni single au wewe ni mwanaume, unaota una mimba au you are a single lady, bado hujaolewa, au hata kama umeolewa lakini una mimba, sababu kuna mipango ya giza, unaweza ujikute unabebea mimba, kwa sababu kwenye ndoto ni kwenye ulimwengu wa roho, ina maana kuna vitu unavibebea mimba. Unaweza ukute ni mikono ya adui, adui unambebea mimba kwenye ulimwengu mwingine ili kuja kufanya mambo yasiyofaa. Au muda mwingine Mungu anakuonya kwamba kama kuna kitu unakifanya ambacho si kizuri, labda unafanya dhambi, unafanya zinaa, hicho ni kitu ambacho Mungu anakuonya ni kibaya sana, ukiache. Lakini pia Mungu anahitaji muda mwingine ufiche siri zako kwa watu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapenda kutoatoa kila kitu chako cha siri. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji uwe ni msiri wa mambo yako, usije ukampa nguvu adui. Lakini pia Mungu anataka akuonye kwamba ni muda mwafaka wa kuondoka kutoka kwenye dhambi ya uzinzi, kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana zinaa na unafanya vitu visivyompendeza Mungu. Sasa hapo ni nini ufanye pale unapotokea hicho? Lazima umwombe Mungu, alafu lazima uanze kuogopa Mungu, kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu. Anza kuacha dhambi, lakini pia jiungamanishe na jitakase na kujizungushia damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tisa, unaota ndoto ya mtu aliyekufa au wewe unakufa. Hiyo ina maana kwamba utapokea taarifa mbaya, lakini pia kuna mtu mwingine yawezekana anapanga kitu kibaya juu ya maisha yako, au ilikuwa ni biashara, au ilikuwa ni mipango, ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni malengo yako, maono yako, au kitu chochote ulichokuwa unafanya, huenda kije kupata changamoto au kuharibika, au unaenda kupata hasara kwenye biashara. Kwa hiyo lazima uwe makini, usikubali unapoota hiyo ndoto ukaiacha hivyo hivyo bila kuchukua hatua za kiimani. Lakini 10 na mwisho, unapoota umevaa nguo ya mtu. Unapoota umevaa nguo ya mtu, hata kama unamjua ni kaka yako, dada yako, shangazi yako, mjomba wako, au hata mtu yeyote umjui, hicho ni kitu ambacho Mungu anakuonya kwamba inawezekana kuna vitu, kuna vizuizi vinawekwa, kwa sababu ni kupitia unavaa kama jasho la mtu, ina maana au Kuna mtu unamvaa, ina maana kuna kitu kinakuja kukuvaa kwenye maisha ambacho huenda kiwe ni kizuizi cha hatima yako au kizuizi cha ndoto yako au kizuizi cha mipango yako ya kimafanikio. Kwa hizo ni ndoto ambazo zinalenga kukuonya ili usije ukajikuta unaingia kwenye matatizo. Sasa baada ya hapo kukueleza hizo ndoto 10 za kuwa makini nazo na kuwa nakushauri ufanye vitu vitatu kama umeota ndoto mojawapo au zote kwenye ndoto. Kitu cha kwanza cha kufanya, jitahidi ufunge siku moja masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa ajili ya kuharibu zile nguvu za giza, lakini pia kumshukuru Mungu kwa maono na azidi kukulinda na atume malaika zake wakutangulie. Lakini jitahidi kusoma vifungo hivi vya Biblia. Cha kwanza kabisa, omba Zaburi ya 100 ya kuomba shukurani, kumpa shukurani, kwa sababu Mungu anakuambia anakaa katika sifa. Kwa hiyo ili umuombe Mungu na uingie kwenye nyua za Bwana au uanze kuongea na Mungu, lazima utangulize shukurani. Unapomaliza shukurani, basi anza kuharibu hizo kazi za giza kupitia Isaya 10:27. Kwa baada ya Zaburi ya 100, soma Isaya 10:27, uwe na mafuta uyatumie. Isaya 44 24 25, uvunje na kuharibu kila kazi za giza na kutangua ishara za waongo. Hesabu 23:23, kumwambia Mungu kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini soma Kutoka 23:23 hadi 28, Mungu pale anakuambia kwamba hata watakupa chakula wala kinywaji hakitokufisha. Ina maana kila mipango yote itakayokuwa imepangwa haitoweza kufanikiwa. Lakini soma Kumbukumbu la Torati 33 24 25 ili ukomboe nyayo zako. Ina maana kama kuna mipango ya adui ambayo inataka kukuharibu, kuharibu kibali chako, kuharibu nyota yako, kuharibu mipango yako, kuharibu hatima ya maisha yako, isiweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini mwisho kabisa soma Zaburi ya 118 mstari wa 17 ambayo inasema hautokufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Baada ya kusoma hizo Zaburi, mwisho kabisa tumia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo kujiosha, kujitakasa na kumwomba Mungu ulinzi, na umombe akutumie Roho Mtakatifu na malaika zake wakutangulie usiku na mchana ili mguu wako usisogezwe. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, kama umewahi kuota ndoto ya namna hii, na cancel kila mipango ya giza na chochote kilichofanyika hakitoweza katika jina la Yesu Kristo. Umeoga damu ya Yesu Kristo, umekunywa damu ya Yesu Kristo na umesafishwa na kutakasika kwa jina la Yesu Kristo. Uko huru, uko salama, tembea kwa uhuru, tembea kwa kibali, tembea bila hofu. Nataka nikwambie hivi, unapoota hizo ndoto sio kusema uanze kufikiria vibaya, uanze kuwa na hofu, uanze kuwa na wasiwasi, kwa sababu unapojenga hofu na wasiwasi, ina maana huo ni mpango wa giza wa kuweza kukuathiri na kutumia kama mlango wa giza. Kwa hiyo hofu, wasiwasi, woga ni milango ya giza ya kutaka kuathiri. Kwa hiyo usije ukaruhusu, hata kama umeota hivyo, wewe amini. Baada ya kuota hivyo, Mungu amekupa taarifa. Baada ya hayo maombi, amini Mungu amekuponya, amekuondolea kila kikwazo na uko salama. Usiogope jambo lolote. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.